Sizi. Salama sana. Tu wazima kabisa, hata tulikuwa na mama hapa ndo tunazungumza. Ah, lakini makali yake ni kama kawaida tu, si unajua. Vipi huko? Aha. Ah, nashukuru kusikia hivyo. Na uwape salamu zetu kabisa. Lakini nilikuwa na hitaji moja tu ambalo mazee mambo yangu hayako vizuri vile, nilikuwa nahitaji msaada. Kawaida msaada upi mwingine ni hela tu. Nataka pesa. So hata ukijipiganisha aje ama ujaribu vipi hakuna namna. Okay, naelewa, najua kwamba upo kazi. Lakini nilidhani maybe ulikuwa umejisevia kidogo kidogo. Okay, hakuna shida. Lakini sasa hili nalo utanifanyia. Nahitaji maombi. Najua wewe ni mtu wa Mungu. Uniombee kabisa. Asanti sana. Nashukuru. Wasalimie wote, muwe na wakati mwema. Nitamsalimia. Lakini sijui kama atakubali. Si unamjua. Haya basi, wakati mwema. Salimia Linet sana. Haya, asante.
Mike, kwani hata wewe umeshindwa kukaa huko ndani?
Dad, kusema ukweli, nimechukua off leo na huku kwangu nashinda kukaa kwa nyumba.
Eh? Uko peke yako?
Tuko wawili sasa.
Kwa wawili. Eh? Sasa naona pastor huko sasa naongea na Janice.
I hope atamsaidia.
Eh?
Juu nakumbuka last time alikuwa mgonjwa.
Eh.
Daktari alisema anahitaji a professional psychiatrist.
Hiyo ni kweli. Pengine hii ni ugonjwa ambayo haihitaji hata hiyo mambo yote. Hii ni mambo imefichwa hata na Mungu.
Pastor Mercy Mungu atamuonyesha. Lakini dad, mimi sielewi. Ai, peace sina.
Eh?
I thought leo nda have break tu vizuri nitulie.
Niambie kitu moja. Sisi tukiwa wadogo vijana kama wewe, kulikuwa na kamzee kamoja. Sasa ni mzee, ni rika yangu. Si alikuwa kijana tu. Sasa yeye kulikuwa na kasichana kamrembo tu, ni kama haka Janice tu. Unajua hii tusichana warembo, roho yako kama haiangalii vizuri, ufuate macho. Eh? Kukaona tu ile kana tembea sijui nini nini. Ndivyo mzee alifanya. Angalia kasichana, angalia kasichana. Watu wanamwambiaga mtu. Fikiria. Mzee kijana akasema hapana. Kashika. Kaoa. Si ameoa. Si ameoa.
Ameoa.
Hey. Hata haimalizi, hata msichana hata hakupata mtoto. Miaka 3 sijui miaka 4. Msichana anamletea talaka.
Jesus.
Anamwambia sasa mimi sitaki tukae na wewe, lakini mahali property
Nusu.
nikatwe.
Hey, Jehova.
Sasa jamaa hii siwezi hii. Msichana akamwambia mimi pale tumefika na wewe, Nimefile kwa mawakili na imesemekana unanitesa. Eh? Kumbe ile hamwambii ni amepata mwingine. Eh? Sasa mali ifanywe hivyo. Mzee leo ukimuona, si unaona mimi bado niko na nguvu. Huyo mzee hata ukiambiwa tuko rika moja, ameishi maisha ya shida. Eh? Kwa vile ni kama roho yake ilimwambia hatapata mwingine. Eh? Roho ni kama alikataa roho kwa maisha.
Unajaribu kumaanisha ile maisha yanaishi saa hii ni kwa sababu ya decision alimake akiwa kijana?
Ehe, ehe. Na hapo ndio nakwambia Mambo kama hiyo sitaki kwako Mike kuje.
Ah, hiyo nimekataa kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ishindwe.
Hiyo na mimi nimekuambia haitafanyika kwako. Hiyo sasa ni ya kutoka mdomo ya baba yako. Haitafanyika kwako.
Amen.
Ever.
But that is so unfair.
Ndio hata usiangalie hivyo. Usiangalie mtu unaona kwanza urembo tu ya hapa. Angalia urembo ya ndani. Eh? Usione tu mtu ati hey, hey, hey. Wewe. Acha hata mimi nipige sasa. Najua nimetoka na huko kutembea tu.
Leo tunazunguka nyumba mzima.
Hakuna amani huko. Sawa.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Hello.
Hello.
Oh, naweza kuwa ninazungumza na Evangelist Deborah.
Huyu ni Evangelist Deborah. Naongea na nani tafadhali?
Oh, vizuri sana. Unaongea na Linus na mimi ni kijana mwenye siku moja tuliwahi kutana mahali nikiwa tu na misongo tu ya mawazo mingi tu.
Mhm. Mhm.
Alafu tukaongea na wewe ukaniambia neno fulani kwa Biblia, ndio nikakuwa nimejazika kidogo. Unaweza kumbuka mahali barabarani tu hivi?
Oh, sometimes back yule kijana alikuwa amesongwa na mawazo, alafu tena akaenda mahali kwa mjengo, tulienda akawa amejeruhiwa na nikamrudisha kazini.
Kabisa kabisa. Absolutely kabisa.
Oh, nimekumbuka sasa.
Ni mimi huyo.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Niko salama.
Eh,
Hata ni vile tu natafuta namna ambavyo naweza kuona hata kama ni leo. Niko na haja na wewe sana.
eh,
Nataka kuzungumza na wewe tafadhali.
kuna shida yoyote?
Si shida vile kubwa, lakini tu nataka tu kuongea na wewe. Nikiongea na wewe nitakuwa sawa.
Mm.
Kama unaweza patikana hata kama ni leo.
Ah, leo masaa kama ya saa ngapi hivi?
Anytime from now. Niko nyumbani sasa hivi.
Okay,
Kama unaweza patikana anytime from now.
hakuna shida, usikuwe na wasiwasi.
Janice, leo umechangamka.
Itabidi.
Nikiona ukipiga smile hivyo, najuanga kila kitu iko sawa.
Wow.
Na nikuulize Janice, niliona mkizungumza na Mike na mlikuwa na furaha.
Oh. Mike alikuwa ananijulia hali, akaniambia maneno matamu matamu. Hey.
Finally amefunguka macho. Nakwambia hawezi kumbuka ule msichana tena.
Hey, in fact, amesema atakuwa ananitreat kama mtoto, kama mayai, like mimi ni babygirl. Hey.
Hivyo ndivyo inafaa.
Imagine yote ni mapenzi ya Mungu.
Ni kweli, mimi sitakangi kuona ukiwa na stress Janice.
Maneno ya wanawake saa zingine unishinda. Sijui mbona mama Mike amekwamia kwa Janice. Na Janice pia sielewi.
Mbona anafanya hii vitu zote? Eh? Saa zingine mambo kuwa ngumu, lakini I hope Mike makes the best decision. Juu siwezi taka kuona kijana yangu akianguka mikono mbaya.
Imagine hata mimi sitaki mtu ani stress. Nataka tu kukaa hivi na furaha. Hey. Asante sana Mama Mike.
Karibu Janice.